Wao wanakuwa wanawasiliana kwa Stella, mimi kuna wasiliana naye WhatsApp call. Aya, ngoja nikamfuate Nyau basi.
Sawa.
Sawa jini, nimekuelewa.
Jamani, huyu hapa.
Huyu hapa? Huyu hapa nini?
Mtoto wenu, niongezeni hela. Yaani kilichonkatakiwa mimi huyu mtoto nilikuwa nimeamuka nyumbani pale. Sasa ninakuja chibarazani kupiga mswaki na kukuta mtoto amelala. Mimi nikasema ala haula, nikamchukua nikaanza kukaa naye pale kumpampa malazi. Sasa kilichokawepo, sikutaka kwenda kutangaza msikitini, kwa sababu siku zote mtu anayekaenda kutangaza msikitini wale wanakuwa hawawezi kuwahudumia watoto hao. Mimi nilichokakifanya, pesa mliokanipa nikawa nanunulia maziwa pale, na majirani walikuwa wanaleta leta miogo pale, ehe, ndo tulikuwa tunaishi naye. Kilichokawepo 200,000 iliyokanipa nimenunulia mavazi haya, na nyingine 50,000 iliyokabaki nimeagiza nguo Dubai. Kwa hiyo hapo 200,000 imekata chibingwa.
Kamevunda, inatosha. Mimi naona tu unapiga makelele basi sikuelewi kabisa unachokiongea. Wewe umetoka hapo umesema umemwona mtoto na ukasema unaenda kumchukua. Leo unaniletea huyu.
Hala haula.
Kama ungekuwa uwezo basi ungesema, ungeliuliza vizuri. Wewe unaenda kuniletea huyu mtoto. Sitaki maneno mengi. Kamevunda, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Utajua unaitoa wapi?
Hala haula. Sasa jamani, nyinyi mlisema mnataka mtoto. Mimi nimekwenda kumchukua mtoto nawapa mtoto wenu, mnasema oh, sisi sasa hivi mtoto huyu hatumtaki. Sasa mimi huyu nampeleka wapi? Kwa mnataka tena mimi niingize gharama zangu mimi binafsi niende nikalee mtoto huyu. Nyinyi hamuoni kama mnaweza kwenda usitawi wa jamii nyinyi? Anakula nusu huyu peke yake. Nazitoa wapi gharama hizo?
We utatoa pesa yangu na utaleta mwanangu. Mimi ndio msaki cha mtungi, naweza kuyapoza maji pasipo kuweka kwenye friji.
Afadhali dada umekuja. Najua unanisaidia sana. Pia nashukuru sana kwa msaada wako. Lakini unanishangaza. Kwa nini ukiondoka unanifungia mlango kwa nje? Pia sikuoni ukiwa unapika hapa nyumbani. Lakini cha ajabu, nashangaa ukiwa unaniletea chakula unanijali. Sijui hicho chakula unakitolea wapi na unakipika saa ngapi.
Ni kweli nikiondoka na kufungia mlango, ila sikufungii mlango kwa dhamira mbaya. Na pia kukupa chakula ni wajibu wangu, maana nilikukuta kwenye hali mbaya sana, na ndio maana nikaamua nikusaidie. Najua una maswali mengi unajiuliza, mimi ni nani, nimetokea wapi? Kama mwanzo tulivyoongea, mimi sio binadamu kama wewe, asili yangu ni jini.
Jini?
Na mpaka nimeamua kukusaidia, kuna siku nilikukuta polini. Na kupitia upeo nilokuwepo nao mimi, nilikuangalia kwenye macho yako, nikajua una matatizo.
Nyau, usifungue mlango wewe. Hey? Subiri subiri njoo. Oya. Wakati ule tutoka kuongea hata muda mrefu haujakwenda. Nazunguka zunguka na nini nakutana na mpenzi jini.
Ai ai.
Tena katokea tu nyuma yangu. Sika alikuwa anatokea wapi sijui kutoka kununua miogo. Sasa nilipokutana naye akaanza kuniuliza, vipi kuhusiana na lile swala nililokuambia? Nikamwambiaje? Mimi mwenyewe kabla sijakujibu hilo swala lako, na mimi mwenyewe nina swala langu na sharti langu. Je, umelikubali? Akasema mimi nishalijua. Hapo ndipo nikaanza kustuka. Akaanza kunihadisia yote tulikuwa tunayazungumza pale mimi na wewe. Unaweza kwa sababu alikuwa ameweka kile koda pale tulipokuwa tumekaa, akasikia maongezi yetu. Akaniambia mimi nimekubali kuolewa na wewe rafiki yako.
Hai hai. Mbona kakubali haraka haraka mwepesi tu eh?
Unajua majini yako tofauti. Kuna majini wengine unakuta machangudoa. Kuna majini wengine wanakaa pale Kimboka, kuna majini wengine wanakaa pale Sugar Ray.
Ni kweli dadangu nina matatizo. Na chanzo chote cha matatizo yangu ni kakaangu.
Ilikuwa haina haja ya kunisimulia, maana vitu vyote navijua.
Hata kama hizo mali unazokuwa na mawazo nazo hawana hati za kuuza vitu vyako, ila mimi nitakusaidia. Ila kuna kitu kimoja nahitaji kutoka kwako. Nina rafiki yangu nataka akuoe.
Rafiki yako? Inamaanisha rafiki yako ni jini kama ulivyo wewe?
Hapana, sio jini, ni binadamu kama wewe. Tena ni mkaka, ni mzuri, mstaarabu, mcheshi sana. Tena ukimuona utafurahi. Na ukikubali tu kuolewa na yeye, nitakupa nyumba pamoja na gari.
Basi kama sio jini kama wewe, sawa, nimekubali.
Nashukuru kwa kukubali. Sasa tunaweza tukaenda sasa hivi ili ukamuone mume wako mtarajiwa.
Kuna majini wengine wanakaa pale wanapaita wapi? Uwanja afisi. Wanakuwa na mikopo mirefu. Wewe ukifika pale uwanja afisi ukiona wale madada wanajiuza wale. Wana mikopo mirefu, unajua wale majini.
Ah, basi nilichogundua wewe ndugu yangu wewe unipendi. Kumbe umenipa jini ule kahaba wewe.
Ah ah. Sio jini kahaba, jini mwepesi.
Ah, mwepesi ndio.
Kwa sababu angekuwa kahaba sasa angekuwa na kisturi chake, angekaa kama vile labda pale Tandika pale kwenye vichochoro visema visturi nje kwenye milango yao. Angekuwa amekaa pale kusubiria wateja. Lakini yule jini mwepesi, yani kwamba tu yeye ni msikilivu kwa binadamu.
Oh,
Msikilivu, msikilivu, msikivu. Msikilivu eh?
Msikivu.
Msikivu eh? Yeye ni msikivu kwa watu kama nyinyi wenye ndevu. Tasikiliza. Twende.
Sawa.
Twende sasa hivi. Sawa.
Tuondoke.
Sawa. E. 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 Let's go. I baby C I. Dully Sykes. Let's go.
Mimi nataka ile 200,000 irudi. Pesa ni ngumu sana, nirudishie 200,000 yangu. Halafu mbona una tabia sio mzuri? Yaani wewe unaongopa mwanangu, unamjua, unaletea mtoto sio wangu.
Sasa mimi utanisamehe tu jamani. Mimi kusema za kweli, mtoto yule ni mtoto wa dada yangu, nilikwenda kumwomba kwa sisita. Alipokanipa mtoto ndo tulikuja naye pale. Mimi sio mtoto wangu.
Mzee Msati, mimi sioni haja ya kusema povu likutoke na sabuni nayo mimi. Sawa bwana. Yaani huyu atatueleza 200,000 yetu iko wapi. Wewe unajua tuna uchungu na 200,000 yetu, si ndio?
Hello. Wewe. Mimi jamani, kusema ukweli, mimi kinachokanitesa mapenzi. Mimi kuna sichana nilikuwa nimemuelewa. Unaona mwanangu? Sasa nilipomuelewa kuna matatizo yaliyokajitokeza. Ndo akaniambia hapa bwana, natakiwa patikane 200,000. Sasa mimi nikajiongeza. Ndio ile pale kwenda kuchukua hela kwa pasa huyu.
Unaleta masiala. Sileti masiala kwenye jambo la hela. Tena sikiliza, hayo mapenzi yako kwako wewe, sio kwangu mimi. Mimi nataka pesa yangu na mwanangu nimeona hapa. Umenisikia?
Unajua kilichosababisha kuiponza Sodoma na Gomora ni nini? Narudia tena. Unajua kilichoisababisha Sodoma na Gomora kupotea ni nini?
Mimi sielewi.
Tunahitaji pesa na sio maelezo. Unafahamu kabisa pesa ni sabuni ya roho. Unaweza kuniambia roho yako iko wapi?
Mimi pesa ninawapa jamani, bado mnanitesa sasa.
Namba ngeni sijui mpenzi jini.
Pokea. Akawa watu ati.
Halo. Ah, Maya. Napajua sio nyumba kidogo inaweza geti jekundu eh? Ah, nyumba hiyo naijua, geti jekundu naijua. Ni nyumba fani imetengenezwa muda mrefu lakini ndio kwa imesha sasa hivi. Ah, sawa, sawa. Na mimi ndo niko naye hapa tunakuja.
I love you.
Msikilize mwenyewe anavyosema.
I love you Maya.
I love you jini, sio?
I love you jini.
Kakupenda mwenyewe. Ah, nakuja naye. Usiniangushe sasa huko tunapokwenda, sawa? Twende babangu.
Na wewe mzee mwanangu, kweli unanikanda mimi? Wewe mwanangu, chiziboti tunakula zipozi wote unanikanda mwanangu.
Wewe sio chipochi. Sema sports. Nisikize nikwambie. Yaani mimi ndo kibao mwili mdogo saundi ya bufa. Na lawama kwangu mimi ni vyeo.
Sawa. Tunakupa siku moja. Tunahitaji pesa yetu. Mjomba, utauponza. Nakwambia tuna uchungu sana na huyo mtoto.
Jamani, mimi hapa mnipata siku mbili, mimi nawaletea pesa yenu. Kweli mimi naenda kuwaletea pesa yenu pasa.
Hebu tazama hii sura hii. Itazame vizuri hii sura. Siku mbili unazichukuliaje? Ni masaa 48 hayo. Tunahitaji masaa 24. Tunahitaji mtoto wetu. Sawa?
Nitawapa pesa. Siku mbili za safari ya kwenda tu Kigoma hapo tunafika chapu. Nitawapa pesa yenu wazee. Ni wana kama toga na magaidi wana kazi.
Unajisikiaje hapo?
Fresh mwanangu.
Fresh si ndio?
Chitonga.
Cheza unapocheza.
Mimi sinaga masiala mbele ya mwanangu. Na miaka 50 na sijapata hata mtoto huyu. Napata mtoto mmoja mwishoni. Leo mtu anacheza na mwanangu, sitoweza kukaa kimya hiyo. Hiyo sitokukaa kimya kabisa. Huyo mtu nitakayemwona na mwanangu au ananiletea mimi mwanangu, hata kama ananiomba msamaha, yani sitomwelewa. Sikila mwazini wala nteka maji msikitini. Yani makalio atampiga makofi kama mganga kienyeji kwa kilingweni. Lazima nimtie kisu cha shingo.
Sikiza mzee Msati. Yaani hapo mimi nimekuelewa sawa. Yaani shebele shenko.
Sawa. Hilo. Wewe.
Hii mbaya hii. Yaani akija kujua huyu mzee si itakuwaje hapa. Potelea pote. Mzee shujaa anafia kwenye kidonda.
Yaani mpaka sasa mwezi nimeshafeli. Nilikuwa nakuletea kiasi cha pesa, lakini nimetoka kutapeliwa muda sio mrefu. Na bado nahitaji mtoto wangu umrudishe. Nahitaji msaada wako mganga. Naomba hii kazi uifanye. Uniache kwa muda wiki moja. Mi pesa yako nitakulipa yote, ili tu mwanangu arudi.
Tulishakubaliana. Umenitoa huko mbali, kijiji cha mbali, mpaka kufika hapa. Tena kwa shida hata kutumia pesa ya bodaboda. Lakini mimi kwa mapenzi yangu, kwa sababu nina nia ya kukusaidia, nikakubali kutembea poli kwa poli, mimi na msaidizi wangu, mpaka kufika kwenye hili eneo. Sasa unaponiambia kwamba nifanye kazi alafu baadaye utakuja kunilipa, kama ingelikuwa wewe ndio mganga ungeweza?
Nikikuuliza labda mimi naweza nikakusaidia nini zidi ya na hiyo pesa? Na pesa tayari nimeshakwambia nimetapeliwa. Basi kwanza nisaidie, alafu uone na mimi nitakulipa vipi pesa yako.
Usiseme una cha kunisaidia mama. Unavyo vitu vingi vya kunisaidia, vitega uchumi unavyo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Ili kazi yako niifanye, tuondoke ndani.
Sasa mganga, unamaanisha unataka kunitumia kimwili kwa sababu sina pesa, si ndio?
Alafu sikia nikwambie kungwi, wewe ni binti mzuri sana, mrembo, unafaa kuishi na mimi. Hata ukiachana na hivyo mimi nakupenda kweli kweli wewe. Usichojua ni kwamba toa kipindi kile unakuja kilingeni kwangu nilikuwa nakutamani.
Binti, naona unamnyatia mwanamke mwenzako. Unaweza ukaniambia ni kwa nini unamnyatia?
Yaani kakangu mimi hapo umenikuta hivi, kuna muda nilikuwa namfuatilia huku. Kuna kitu kabeba, yani kama vile tafsiri yangu ni kama kabeba mtoto sijui ama ni yani kama kifurushi fulani hivi, ndio maana nilikuwa namfuatilia. Twende basi tukamfuatilie.
Unajua unaelekea kwa chizi sasa. Sawa. Na ndio maana hata kile kipindi nilikuta umekaa pale unalia kama mdudu, ni kwa sababu ya upuuzi wako. Na ningekuwepo karibu na mama yako, mimi ndio ningekuwa mtu wa kwanza kukupa hukumu. Pilato, eh?
Lakini kwa sina njia ya kukutongoza kwa sababu umekuja na shida zako. Sawa? Sikia. Wewe tuondoke.
Kama unahitaji nikusaidie, tuondoke pale nilipofikia pale guest pale.
Sasa sikia. Sasa mimi nitakuja. Ila nilikuwa nahitaji kwanza usalama wangu. Mimi ni mke wa mtu na mume wangu yuko hapa hapa kijijini, naye anahangaika kumtafuta mtoto. Inamaanisha kona zote anapita. Yawezekana hivi tulivyosimama anaweza akawa naye atapita hapa hapa muda sio mrefu. Sasa nilikuwa naomba cha kwanza ni usalama wangu. Naomba angalia mazingira vizuri. Tangulia, mimi nitakuja. Na kingine angalizo. Mimi ni mke wa mtu. Usije leo inakuja kufanya na wewe ukaja hata kuanza kutangaza kuniharibia mimi. Tambua nafanya kwa sababu ya mwanangu.
Hilo wewe usijali. Kwa hilo usijali. Tena naomba kitu kimoja. Kama hiyo 500,000 upate usipate, family life, kwa sababu mimi nitakuwa tayari nishajilipa. Sawa. Mimi natangulia. Sawa? Sasa usije ukanicholesha nikakaa muda mrefu kule. Maana nao pwe.
Tulimwamini tukasema yuko timamu, kati miaka binadamu. Tulimpa siri na vyote vya muhimu. Kayabananga.
Sasa kakangu, mimi hapo kosa langu liko wapi? Hapo kwenye nilipo nipo katika harakati za kumtafuta mdogo wangu. Alafu nahisi kitu, kuna kitu nakihisi, unaona mimi tena punguani, sina akili.
Hizo story unazoniletea ni story za mshenee. Sawa, mtoto hawezi kubebwa vile. Mtoto anabebwa vile kwa nini matenga ya nyanya? Au unaona yule ni mkuria kwamba kambeba mtoto katika baiskeli kama anavyobeba mayai, si ndio? Huu muda unaotumia kumfuatilia ubinti ni bora ungetumia kumfuatilia huyo mtoto au ungetumia kufuatilia movie kwa mwanangu mmoja anaitwa Wisdom Movie Chanika Zingiziwa.
Alizani atatoboa hajatoboa, kayabananga alichopanga kijakuwa.
Sasa chumvi nyingi. Kipyuda changu kiko wapi? Huyu huko huyu.
Wewe acha ujinga na usije ukabugi bwana. Yule kule inawezekana ndo mchumba wangu mie. Wewe mchumba wako huyu mwenye kipini huyu anaitwa nani? Maya huyu hapo huyu. Umeona mwenye rasta huyu. Ndo jini huyo.
Chumvi. Huyu anaitwa Salma, rafiki yangu niliyokuambia. Kuna matatizo alimkuta, mambo yake ya familia. Kakake alikuwa anataka kumuua. Nilimkuta kwenye hali mbaya sana msituni. Nikaamua nimsaidie. Salma, huyu ni Chumvi. Ni mkaka mstaarabu, mcheshi na ametulia. Ila Chumvi, kitu nilichokupendea, huna mambo mengi. Ila tu ni muongeaji mzuri tu. Ila vitu vya ajabu huna. Lakini pia umaskini wako ndio ulinifanya kihuruma nikuhurumie. Ulikuwa unateseka na kodi, nikaamua nikulipie. Ila nimeamua niwazawadie hii nyumba na pamoja na gari. Na nimefanya hivyo kwa sababu umekubali kumuoa Salma.
Meshi, wakati ukiwa umetangulia na mtoto, mimi kwa nyuma yako na kufuata. Ila njiani kuna utumbo tu mmoja nimekutana naye akawa anakufuatilia na wewe. Mimi Saibogi macho ya paka. Nikawa najiuliza anafuatilia nini? Na huyo anayemtazama anamfahamu kamuona wapi? Nilimuuliza maswali yangu lakini hakunijibu. Anaongea mbombo ngafu, mbengele mbengele mama. Sasa basi tuwe makini sana katika hilo swala. Napokwambia.
Mimi ndo maana nilikuwa staki. Kwa sababu ishakuwa changamoto siku ya kwanza leo, lakini kushakuwa na majanga.
Majanga wapi? Wewe mwenyewe unafahamu kabisa lawama hajaumbiwa ng'ombe. Sawa, lawama kaumbiwa binadamu. Na mimi mweza kutupa tupa kupata kuna Mungu. Mimi huyo mtoto siwezi kukutelekezea. Amini ninachokwambia. Nimesha kukinda 40,000 na unafahamu. Na mpaka nimekupa 40,000 ni moja ya mahitaji ya mwanangu. Amini mamangu, lipambanie hilo swala.
Sawa, nimekuelewa. Kwa sababu wewe ni sehemu ya familia yangu, nafanya kwa sababu hiyo.
Hiyo ni mbaya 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 mbaya. Asante, asante sana Maya. Mungu akuweke katika hii dunia, utusaidie sisi wa maskini miaka yote. Asante jamani. Asante sana shemeji yangu.
Basi shukuru sana.
Shemeji yangu. Umesikia sasa Maya? Mimi nashukuru kwa kunipa nyumba na gari. Huyu ndo yule rafiki yangu nilikwambia anaitwa Nyau jina lake.
Naitwa Nyau mjukuu wa mzee Riezia. Bisho.
Usijimalize sana, majini hawajui mabisho, utakuja kukataliwa, utakuja kujiona nuksi.
Tipika hiyo.
Umesikia? Ndio huyu hapa usio bisho wala nini, ni kawaida tu ubisho utakao kumweka wewe sasa, kwa sababu sasa yeye anakuwa na hela mnaja kuweka ubisho. Ukisema mimi bisho atakujua sasa kwa bisho. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ah, mbe ndo Nyau.
Mimi moyo wangu umekudondokea.
Asante Nyau kwa kunipenda. Hata na mimi nimekupenda.
Chumvi, njoo kwa mwenzako.
Nije huko. Sawa.
Eh, njoo.
Ana kidoti.
Nyau. Sio sema unanipenda.
Mimi nakupenda mimi. Yaani alivyoniambia rafiki yangu huyu, nikisema basi ngoja nikamuone. Yaani nilishakupenda kabla sijakuona, lakini sasa hivi nilikuona ndo nimechanga nikiona kwa mimi moyo mtada namna hii.
Mjuba roba king'ang'a chula. Hivi uone kama inakuja kuwa ni makikiliskokokakacha? Kwa sababu unaelewa tuko wawili tu. Two eyes, eti two eyes. Tuko watu wawili, mimi na mdogo wangu, na unaelewa namtunza kama mboni ya jicho. Hivi leo na kesho imekuja kukongoroka, inakuwaje? MC Machete, MC Machete, naomba unielewe, tusije tukagombana kama na mwanangu Yuzo ilivyokuwa, kisa 150 tu na ni kwenye prutebo, tusije tukagombana. Mambo ilikuwa ni mbaya. Sasa huyu ni dada, tofautisha 150 na undugu. Tulipigana, tutauana hapa. MC Machete.
Bazuka, wewe ni familia yangu na mpaka umeshaamua kunisaidia. Ukinikataa mjomba, itakuwa ni zoezi. Wewe nipambanie mimi mwanao. Amini ninavyokuambia kichaa wangu. Unaweza ukana viatu vitatu lakini kimoja tu ukaona kifagilia. Wewe ni mwanangu wa faida, nimekuweka hapa.
Unajua sometimes mjuba ruba unakuwaga na maneno ya vilainishi, eti ya vilainishi. Achana nayo. Manka.
Mimi sio manka.
Ah, Bazuka. Huyu anaitwa Mish kabisa.
Ah, ni kweli najua jina hilo la Kichaga alipendi. Yaani alipendi kabisa. Okay. Acha tumsaidie.
Sawa Nyau. Sasa mimi sitaki tuzini, mimi sipendi kuchezewa. Nataka unioe kabisa. Au hujanipenda? Mimi mwenyewe nimekupenda. Ila nataka twende nyumbani.
Ah, nyumbani kwenu wapi?
Sisi kwetu baharini, Kawe Beach. Katikati pale ya bahari.
Kichwa Touch Killer.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu ndo hivi, moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.